Viketelebesheneme shenamina kivedanina. Ah! Mahali hapa.
Ndio maana unaona wengine kusaidia tatizo hilo wanawalazimisha watu kunywa chumvi, mara kunywa mafuta, mara si hizo vitu havina maana. Na wewe umetiwa nini? Mafuta. Wewe unaitwa mpakwa mafuta, sio mpakwa mafuta. Manabii unaowaona hao wanalisha watu udongo, achana hao wale.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu popote pale mlipo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nafikiri mmeona tukio hilo ambalo amelifanya Gwajima la kuwapaka watu mafuta. Sasa limeleta comment nyingi sana mtandaoni kwamba hivi Gwajima na yeye ni nabii wa uongo, kwa nini anatumia mafuta ya upako? Nafikiri nataka sasa, mimi sitaki kusema neno moja kwa moja, lakini wale ambao wamefuatilia shuhuda zangu kwenye YouTube channel hapo Steven MajaliwaTV, nafikiri mmeona nilizungumzia matumizi ya mafuta ya upako, matumizi ya mafuta kama kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, kama ilivyoandikwa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Nimezungumzia matumizi ya mafuta yalivyotumika, lakini pia kama kuwaweka watu wakfu, lakini pia mafuta yaliweza kutumika kama ufunuo, yanaweza kutumika hasa kwenye kitabu cha Yakobo 5:14 kwamba mtu wa kwenu akiwa na magonjwa awaite wazee na wampake mafuta kwa jina la Bwana. Yalitumika kama dawa wakati fulani ya kuponya magonjwa, majeraha na namna nyingine. Sasa watu wana comment kama unavyoona, huyo ni Mwamposa, hapana, ni. Watu wanasema hivi ni Mwamposa au ni Suguye au nani? Huyu ni Gwajima. Anawapaka watu mafuta. Sasa nataka ushushe comment zako pale. Je, ili tukio amekuwa akilifanya mara kwa mara, anatumia ile mafuta kuwapaka watu mafuta kama uponyaji au ni ufunuo tu ambao ameupata kuwapaka watu mafuta kwa nia ya uponyaji au ishara ya Roho Mtakatifu, na baada ya hapo hatafanya hivyo tena? Na je, anafanya kama huwa anafanya, anauza hayo mafuta, anaya package kwenye vifungashio, anawauzia watu waenda kutumia nyumbani? Sasa nataka comment yako pale, alafu tutakuja na sehemu inayofuata. Na sio huyu tu, wapo wengi. Kuna wakati mtu akiwekwa wakfu anapakwa mafuta. Wakati mwingine siwezi kucomment, nasema hivi sio shida. Nilisema kule kwamba shida ni nini? Nguvu iliyoko nyuma ya mafuta ni nguvu ya namna gani, na anawapaka hao watu kwa nia gani? Je, na hayo mafuta yanatumika kama biashara? Ndio maana nikasema manabii wengi wamekuwa wakiyatumia mafuta kuwapaka watu kama biashara, pango la wanyang'anyi, na wakija wanakuja wananunua, wanaenda wananunua, wanatumia, na inakuwa ni endelevu, na watu wamefanya mafuta kuwa ndio Roho Mtakatifu, ndio msaada wao, wanatembea na mafuta kama hirizi. Sasa nataka nikuachie homework, tuendelee kufuatilia kama ile tukio la kupaka watu mafuta aliwahi kulifanya huku nyuma au ndo amelifanya au analifanya mara moja tu kama tukio maalum, lakini sio kwa nia ya kuuza, kwa sababu Biblia inasema yeye mwenyewe amekuwa akikemea sana habari ya mafuta na maji na chumvi na vitambaa na vitu vingine, na uponyaji wake halisi umekuwa ni kwa Roho Mtakatifu na akiwaombea watu katika mikutano yake. Hatumii mafuta wala watu wakanyagi mafuta. Sasa nataka comment pale chini, wewe unaelewa nini juu ya hili, juu ya Gwajima? Karibu sana, Mungu akubariki sana. Amen. Tuendelee kuwa na macho rohoni. Tuendelee kuwa na macho rohoni. Tuendelee kuwa na macho rohoni. Mungu akubariki sana. Amen.
Amina kivedanina. Ah! Mahali hapa. Yeah! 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 Mahali hapa.
Tatizo hilo wanawalazimisha watu kunywa chumvi. Ndio maana unaona wengine kusaidia tatizo hilo wanawalazimisha watu kunywa chumvi, mara kunywa mafuta, mara si hizo vitu havina maana. Kunywa chumvi au kunywa mafuta haina maana. Biblia inasema wala hapana wokovu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 4.